Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2022 2023 ikiwa ni mzunguko wa 18 iliendelea Jumatatu ya Disemba 26, 2022 ambapo kulishuhudiwa michezo mitatu ikipigwa katika viwanja vitatu tofauti, ambapo mchezo wa kwanza Dodoma Jiji walikuwa wakiwalika Singida Big Stars katika dimba la Jamhuri Stadium pale jijini Dodoma, mchezo ambao ulimalizika kwa Singida Big Stars kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji FC. Goli la Singida Big Stars likitiwa kimiani na Bruno Gomez dakika ya 80. Lakini mchezo wa pili, Polisi Tanzania FC walikuwa wakiwalika Coastal Union katika dimba la Ushirika kule Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa sare ya mabao 3-3, magoli ya Coastal Union yakifungwa na Vincent Abubakar dakika ya 18, Chilo Mkama dakika ya 48 na Gustafa Simon dakika ya 89, huku magoli ya Polisi Tanzania yakitiwa kimiani na Ali Rutibinga dakika ya 10 na Kelvin Sabato dakika ya 41 na dakika ya 80. Lakini mchezo wa tatu uliopigwa siku ya Jumatatu, KMC FC walikuwa wakiwalika Simba Sports Club katika dimba la CCM Kirumba kule jijini Mwanza, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya KMC FC. Magoli ya Simba Sports Club yakitiwa kimiani na John Bocco dakika ya 16, Agustino Okra dakika ya 55 na Henok Inonga Baka dakika ya 73, huku goli pekee la KMC FC likitiwa kimiani na Sadala Lipangile dakika ya 52. Na kwa matokeo hayo basi yanatupeleka moja kwa moja kuangazia msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Jumatatu ya Disemba 26, 2022, ambapo Young Africans wanaendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo wakiwa na pointi 47, tofauti ya magoli ni 26, huku wakiwa wamecheza michezo 18. Lakini Simba Sports Club pia wamesalia kwenye nafasi ya pili wakiwa na pointi 41, huku wakiwa na tofauti ya magoli 31 wakiwa wamecheza michezo 18. Azam FC wanaendelea kusalia kwenye nafasi ya tatu wakiwa na pointi 37, tofauti ya magoli ni 8, huku wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya nne ni Singida Big Stars wakiwa na pointi 34 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya tano ni Namungo FC wakiwa na pointi 25 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya sita ni Kagera Sugar FC wakiwa na pointi 24 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya saba ni Geita Gold FC wakiwa na pointi 24 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya nane ni Mtibwa Sugar FC wakiwa na pointi 24 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya tisa ni KMC FC wakiwa na pointi 22 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya 10 ni Mbeya City FC wakiwa na pointi 21 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya 11 ni Tanzania Prisons wakiwa na pointi 21 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya 12 ni Dodoma Jiji FC wakiwa na pointi 18 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya 13 ni Ihefu Sports Club wakiwa na pointi 17 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya 14 ni Coastal Union FC wakiwa na pointi 16 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting FC wakiwa na pointi 12 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya 16 ni Polisi Tanzania FC wakiwa na pointi 10 huku wakiwa wamecheza michezo 18. Na huo basi ndo msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Jumatatu ya Disemba 26, 2022, panapo majaliwa ligi hiyo itakapoendelea tena. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili usipitwe na habari na matukio ya kimichezo yanayojiri popote pale nchini Tanzania, lakini nje ya Tanzania pia.